As I spoke these words to them,
Nilipokuwa ninazungumza maneno haya kwao,
a heavy burden in my heart was lifted.
mzigo mkubwa katika moyo wangu ukaondolewa.
That burden had carried in my heart for years
Mzigo huo nilikuwa nimeubeba moyoni mwangu kwa miaka mingi,
because I often blamed myself
kwa sababu nilijilaumu mimi mwenyewe mara nyingi
when conflict emerged among those people that I led.
wakati mzozano ulitokea miongoni mwa watu niliokuwa.
But at that moment, I realized
Lakini kwa wakati huo nikatambua
conflict is not always a failure of leadership.
ya kwamba mzozano haimaanishi kwamba uongozi umeanguka.
It is part of our created reality.
Ni sehemu ya ukweli wa mambo jinsi yalivyo.
So I felt relieved.
Hivyo basi moyo wangu ukatulia.
So
Hivyo basi
the real question is not whether conflict will rise or not.
swali hapa si kwamba mzozano utatokea ama hautainuka tena.
The real question is how we will live faithfully when conflict raises.
Swali ni kwamba tutaishije kwa uaminifu wakati kutofautiana kutakapoinuka.
Let us listen to the Bible.
Hebu tusikize Biblia.
Ephesians chapter 2 verse 10.
Waefeso mlango wa pili mstari wa 10.
For he himself is our peace, who has made the two groups one and has destroyed the barrier and dividing walls of hostility.
Maana yeye mwenyewe ni amani, aliyeharibu mambo kati ya watu wawili na kutufanya tuwe kitu kimoja.
Now you can see the answer. What is the answer?
Hivyo basi umeona jibu. Jibu ni nini?
The answer is peace.
Jibu ni amani.
Biblical peace is not compromise.
Amani ya kibibilia haimaanishi kukubaliana tu.
It is not silence.
Haimaanishi kunyamaza.
It is not avoidance.
Haimaanishi kukwepa jambo.
It is not denial or negotiation.
Sio kukana ama kuzungumza.
Peace begins at the cross of Jesus Christ.
Amani huanza kwenye msalaba wa Yesu Kristo.